Welcome to the Hood Podcast. The Hoodboyz are here. Today I have a lot of guests with me. I go by the name The Real OG, the one and only in Eastern Central Africa. Ni mimi tu kipenzi cha wengi lakini nampenda mmoja. Hello. So on my right,
Mbeumo as usual, man.
Yeah, on my left,
Gili repping Manchester.
Arsenal, repping Arsenal.
Deno umechanganyikiwa. Mlipigwa na Tote ukaanza kuchanganyikiwa rada.
Ah, zi, yetu ni friendly. Tuelewane.
Hakuna si friendly.
That's a friendly bana.
Wewe unaulizwa jina unasema stories za sijui.
It was a foul. First of all, it was a foul. Tuelewane, hiyo ni foul. A very big one.
Hadi mimi ndo nakusemea jina Deno.
Ah, wewe, hiyo bao ya saa ilikuwa uongo.
Okay.
Tuelewane.
Mlinyuka na your rivals.
Ah, we.
Regardless ilikuwa
We will meet each other ligi ikianza.
Ah, ball ilichukuliwa tu rahisi.
Ah, wewe acha
Lewis Skelly alijiona sijui ni nani na aweze.
hapana.
Wewe ni ule Njoraya.
Amekuwa maraya siku hizi.
Boss, hakuna lazima ungepea Son a last.
Papesa, papesa.
Last minute send off.
Eh, wamwambie tuenda na hiyo. Uringe ulipiga Arsenal game ya mwisho.
But wewe umekubali Arsenal ni chama. Hiyo ni club, Arsenal ni chama.
Z, we ai man.
So today guys, tuko na vitu mob tunataka to discuss. First of all, tunataka to big up location yenye tuko. It's Gavis place, eh? Najua wengi hamjui but huko ni Zima. So tuko kwa Gavis. Actually is a guy that tunapigia hapa location kwake. You can always come through tufanye mambo 1 2.
Yeah.
So let's jump into the topics. The first topic we want to discuss today is all about our iconic, the one and only, the biggest, I think the best that we ever had on this planet, especially in Kenya, MC Full Stop. Manze, a moment of silence. Okay, so let's talk about MC Full Stop.
Yeah.
But then me personally, mimi kama mimi namjua na vitu mob, but pia ni vizuri nyinyi maboys mniambie mnamjuaje, because for me juggling with the Reggae Boys pale NRG ilikuwa the best thing ever. Hata niko na hizo episodes kaa zote kwa laptop yangu.
Yeah.
So maybe nyinyi mniambie. So tunaweza anza na Gili.
I think MC Full Stop first of all alikuwa fan wa Manchester mbaya sana. So hapo tume lose.
Ah, man.
Yeah, alikuwa anapiga banta Chelsea.
Eh, man.
Hey!
Unaona ile
Kuna mix yake moja ametusi Chelsea hadi nimeshangaa.
Gavis ndo alipost. Gavis unaona ile Arsenal juu ya ligi ya man, hiyo kitu iliniumiza
Yeah.
MC Full Stop alikuwa fan wa Manchester, so sisi kama Manchester family tume lose one of our biggest fans.
roho. Yeah.
Rest in peace. Mi namkumbuka personally, niliendanga reggae yake fulani Kenya at 50.
Yeah.
Niliendanga pale Uhuru Gardens, alichachisha mbaya sana hadi wakiwa na Uhunye pale.
Okay.
Yeah.
Then kuna reggae ingine pia ilikuwanga moto ile dheka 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 dheka.
Bana Thika, bila Thika ingeweza. Bila Thika ingeweza.
Ilikuwa mashujaa walai.
Yeah.
By the way, naikumbuka hiyo, naikumbuka hiyo.
Ilikuwa kali mazee.
It was high school man.
So bana.
Mi high school ilikuwa fan juu jamaa.
Eh,
K24 pale lazima tunge tune bana. Lazima as in up to now as in sijui na hata represent hiyo sekta ya reggae man. Dancehall man. Itakuwa ni.
Na wewe Mbeumo unamkumbukaje wewe?
Eh.
Hey, MC Full Stop is one of the greatest we've ever had. Mimi nasema ali pave the way for unacheki hii culture ya MC zenye iko hadi sahii kwa club nini nini.
Yeah.
yeah, sure, sure.
I think he was one of the first people kuifanya. So tamkumbuka na hiyo.
Of course alikuwa football fan pia.
Manchester United manze.
Ah, alikuwa Man U wewe.
Na unfortunately tume lose two legends, yeye na Jambi pia tuli lose two
Yeah.
Yeah, but then
recently.
Yeah.
Yeah.
Jambi, true.
Yeah, so sad, so sad.
We've lost a legend, man.
Yeah.
Yeah.
But in this life, manze, when you pass through a challenge, it's good when you come together as a family. So for him, manze, there's nothing bad we can say about him. He was the best, the best we had. Na bado, still bado hata if ameenda, bado still tunasikiza hizo mix. Tunamkumbuka na vitu poa. So I guess guys, whatever you should thinking about, ni wewe ukienda, what will people remember you with? So now let's jump to the real thing, the real deal. Kenya leo inacheza CHAN. Na mimi kama fan mkubwa wa Kenya pale Harambee Stars lazima nishabikie Kenya na nishukuru our honorable, of course, the President William Ruto juu atakuwa kwa grao na sisi wote tutakuwa kasa. So my guys, mkiangalia, how do you feel about the game? Tuanze na Mbeumo.
Hey, the game is a tough one. Ukiangalia opponents tunacheza nao, ni of course tunacheza na watoto wa Mungu pale. Na unajua as you all know DRC wako poa sana football terms. Juu ni CHAN. Of course na expect about 60% ya players wakuwe If not 60, maybe about 50 wakuwa TP Mazembe pale.
Yeah, experience.
One of the biggest clubs in Africa. Tukiangalia hata Champions League wanafikaga somewhere compare na our local clubs, unaona. So it will be a tough one, but to consider pia support ya mafans pale, unajua the 12th man on the pitch lazima pia represent. So I expect to pia tulete our A game pale on the pitch na to the best we can. Na pia our president pia ame motivate players pale.
Yeah, by the alisema 1M na 600M bado ikekelewa hapo.
Yes.
So I think Harambee Stars must win today.
Na nani pia alicome through. Sonko amesema pia wakishinda hiyo CHAN
Yes.
Yeah.
400 400, yeah, 400 million.
Yeah, ikwe 1 billion.
400 400M plus 600M, hiyo ni 1 1 billion, 1 B
Yeah. Sasa ikuwa 1 billion.
Plus Tiko alikuwa amesema atalipa Tiko wazo ilikuwa si ka so tano mata, I don't know.
Yeah.
atalipia mafans.
Pia Tiko. Leo yeah, right?
Hey.
So wale wase wako really motivated, they should wanafaa push ile game.
Yeah, so yeah.
Me of course Harambee naona tutashinda.
Of course we are all rooting for Harambee Stars. Kwani kuna msee wa Congo hapa kweli, boss?
Tunapigwa. Proudly tunapigwa. Mi sina ubaya, love Harambee.
Huyu ni Mnyamulenge, wewe ni Mkongo.
Ah, we buda.
Mbona unasemaje tunapigwa?
Well.
Hata huwezi kuwa nini?
Actually sura yake inakaa Wisa. So we expect abehave hivyo. Tunam expect.
Huyu ni wa Kivu, Northern Kivu.
Yeah.
Inafaa tu dress zake tu anatoka wapi?
Mbwemo.
Yeah, because we are so surprised.
But the guys, huyu jamaa mchana azungushanga screen protector huku nje.
We should be patriotic to our country.
Haina shida. Lazima tu protect hizi vitu. Lakini tutapigwa bado. Boss, tutapigwa.
Tunapigwa ngapi? Okay,
Tunapigwa aje?
Wale watu wanakuja na experience which we don't have.
prediction. Experience from what?
Yeah, from where?
Hey, CHAN, our history na CHAN iko aje?
Skiza, unajua one thing I will say, eh?
Yeah.
Me, by the way, I'm supporting Kenya 100%. Na najua Kenya tutashinda. Let me give you a reason.
Yeah.
Hawa vijana wetu, they are young talents from Kenya.
Yeah. Good players by the way.
Ukiangalia, yes, good players from Kenya. The only pigo kubwa ambayo tuko nao kama Wakenya ni Mohamed Bajaber ali transfer.
Aliswitch.
Alisign for Simba.
Yeah, ali switch on the last minute.
Yeah.
Hiyo ndio kitu tu imetu affect.
Yeah.
But psychologically the boys are prepared. Alafu venye Gili amesema, the motivation is there.
Yeah. Yeah.
Mafans wamekuja. Uliona ticket iliisha na how many days?
Yeah.
Ticket imejaa, sasa Kasarani imejaa.
Unajua but Kenya tuko patriotic.
So now let's be real, eh?
Yeah.
Tuende kwa grao.
Yeah.
Hawa vijana wameambiwa, bro, mkishinda kuna kitu fulani mnapewa.
Yeah.
At the same time, hawa vijana they want to prove themselves because AFCON is coming. Mtu anatafuta slot. So the only way kupata slot ni kucheza poa.
Na game yako ya kwanza ushinde.
Yes. So for me today, be it venye mnataka kusema is do or die.
Yeah.
It's just the same as Arsenal na Arteta. Hii season inakuja do or die.
Very good. It's the same as Arsenal and Bayern and Barcelona.
Tumesema Arsenal, hatujasema.
Sisi ni wabaya lakini utapigwa tu. Same thing.
No, najaribu kusema ni kama Arsenal na Arteta.
Yeah.
So story ya Arsenal na Bayern wachana nayo, bro.
It's a do or die season.
Yes, a do or die season.
You have to win something this season.
Yeah, if you don't win manze, hata unafaa kuacha hiyo chama uingie Newcastle.
Unajua niko na trauma ya Aubameyang na ile soma yake. So mimi ai jo.
So for you wewe unaonaje? Wewe
Tuna 2-1 tunapigwa.
2-1 to DRC.
2-1 to yeah.
Gili.
I'll go vice versa. 2-1 to Kenya.
Ah, personally mimi kama mimi naona Kenya tukishinda 2-0.
Kama kawaida kiburi ya Chelsea.
Tutashinda 2-1. Juu of course lazima watafunga, so 2-1 to the legendary Harambee Stars.
Yeah. To Congo. Ah.
And guys pia kuna sisi tunacheza leo ni game ya pili. Kuna game ilichezwa jana pia ya Tanzania na
Yeah.
Burkina Faso.
the Traore Boys.
Yes, the Burkinabes.
Yeah. Na pale Tanzania naona walishinda 2-0.
Yeah, very comfortable win. It was a statement win, by the way.
Sasa thank you. Sasa on that note turudi tu kwa hii ya Kenya, eh?
Yeah. Yeah.
Kuna kitu inaitwa going as underdogs in game na kuna ule anataka favorite.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Just giving an example, kama jana everybody knew Tanzania itararuliwa. What happened? Tanzania ikashinda.
Hey, mi sikuwafikiria hivyo. I had a very different mindset.
Haya, sasa tuizunguke bado going to underdogs.
Yeah. Yeah.
Chelsea na PSG. Wewe ulikuwa fan wa PSG.
Of course.
Ulikuwa fan wa PSG, ulisema Chelsea itapigwa. But what happened?
Yeah.
Chelsea ili go through 3-0. So for me naangalia vijana wetu wa Kenya, mashabiki wamekuja, the president is there, everybody is there.
Yeah.
Kuna ahadi. So my boys will always perform.
Okay. But let me say this. Pia ita depend coach.
Ah, coach ni ule wa Manchester
Man. Ni nini mbaya?
United.
Wewe ni wa Chelsea, kumbuka hivyo man.
No, but huyo coach ni wa Manchester, akona skills, akona akili, anajua kitu anafanya.
Yeah. That's what nasema coach if amekam na plan zake, amemotivate wase wake poa, ama idea zake, system yake itawork, I think itakuwa a chance, but it's a very slim chance.
Unajua mimi nimekuja kurealize watu wa Arteta wako na shida.
Unajua Deno McCarthy is a very experienced coach.
Yeah. Yeah.
Juu yeye ndo alikuwanga forward coach pale Manchester.
Na alimprove Rashford by the way.
Alimprove wale wase pale mbele mbele hivyo.
Yeah. Yeah.
So vile unasema, let's see Kenya anaweza fanya na hao wase.
Yeah.
It's a tough game, but wacha tuone vile hao vijana wataperform.
Yeah, very tough one. Yeah.
Yeah.
Yeah, so wewe peke yako ndo umebaki, Kenya itapigwa.
Lazima tukuwe na hater moja. Pole.
Ah, okay, sawa. Kila msee ako na prediction yake guys, tutapatana kasa 3.
Bora baba asiende hiyo game. Kanga mtu maswara.
He's a serial loser. Not a serial perennial loser.
Ah, no. Umesahau unasema unajua kwenye unasema baba asiende hiyo game. Baba is a Arsenal fan. So you should understand that.
Yeah, he's an Arsenal fan.
So we understand where that's coming from.
Yeah, so Arsenal fan always wanakuanga tu losers. Yeah. They're always losers.
But he'll attend, lazima attend. He's a football fan pia.
Of course.
Yeah, lazima akuje. So mimi na baba sijui kama tutafanya ile kitu yetu.
Yeah, so guys, umesikia prediction ya kila msee, so tutakuwa locked up pale Kasarani saa 9. So kila msee atakuwa pale tukisupport timu yetu kubwa Harambee Stars, na tunaaminia na tuna imani tutashinda hiyo game, na tukishinda tutaseal mambo yetu.
Yeah, but another thing to add on, wazee wasee wamevaa jazi man. It's a cool thing to see.
It's a beautiful
Yeah.
Yeah, by the way.
sight to behold.
Unaamka asubuhi unaamka
Simuona ule Mresh na mtu wake
Unatoka hivi mtaani, boss.
bana.
wamepiga jezi nyeupe ya Manchester.
Jo.
So I guess by the mafans wa Kenya kuvaa hiyo jezi ya Kenya pale at the scene kuangalia, yeah, it's a proud moment.
Proud moment, yeah.
Alafu uzuri ya mademu wetu wananga tabia mbaya mbaya ati kwenda kutoa nguo kama wale wengine.
Yeah.
So I guess yes, mademu wetu wa Kenya wameweza.
Wepesi.
So
Yeah.
And I think in as much as tumekuwa as a country, tumekuwa place ingine ngumu sana as Kenyans.
it will be a good game. Kweli.
Life ni tough, but sports zinatuleta pamoja by the way.
Thank you, thank you.
Yeah.
So unapata kama tiko zimesell, zimeisha. Unaangalia pia zile games zilikuwa za secondary pia pale ma nini zina sell.
Yeah.
Unapata ground imejaa.
By the game ya Nyayo.
Yeah, hata si ya Nyayo pia kulikuwa na hizi magame pia zilikuwa Western za high school.
Ah, yeah, by the yeah, by the yeah.
So I think kama kuna kitu inatu unite ni sports hapa Kenya. So we are okay. Yeah. Tuko fiti.
Even Newcastle soon unasikia kuna mambo inachemka huko. So let's jump into the big deal, the big story ambayo ina rotate sahi. Watu wa Manchester kina Mbeumo hapa na Gili. Inaonekana kijana wenu amekosa club mpaka imefika mahali sasa ana beg Chelsea achukuliwe. Ana beg Chelsea achukuliwe.
Anataka vikombe.
So yes, anataka vikombe of course, na hata ulisikia wewe venye uliambiwa.
Ah, kwanza kuna team ngoja before.
Tuongee ukweli, Hato, Jorrel Hato aliambiwa na Timber.
Yeah.
And I can quote actually, aliambiwa na Timber, if you want to win cups, go to Chelsea. But if you want to play just club for no reason, kuja chama ya Arsenali.
Yeah, useless club. Club ya pesa tu.
So now let's talk about the big thing, the big name, Garnacho, the Argentinian boy who loves CR7, the iconic.
Chama kubwa. Yeah.
So we unaonaje? Is Garnacho the biggest banter yenye Manchester imefanya so far? Because amekosa club na tukiangalia venye kunaenda anaweza kuja tumsaidie sisi kama Chelsea the Blues. But wewe unaonaje? You as a Manchester fan, mkimlose, what is the impact?
Okay, Starboy Ghana is a good player.
The star boy.
Of course, Starboy Ghana.
Yeah, he's a star boy. Sawa, yeah. Tukubali tu.
How old? Unamwita star boy.
That
Nyi bado mnaitaka Saka star boy yo.
Ah, huyo ni star boy buda.
Sakara ashamea ndevu sijui wapi.
At least anafanya kitu.
Yeah, Starboy wapi?
Tusha replace, tumemreplace.
Garnacho ni star boy.
He's a good player.
Yeah.
Yeah.
Just shida ni attitude mazee. So, hiyo ndio kitu ilimchomea as far as yeye na story yake ya Manchester is concerned.
A coach hajachangia.
No, coach alimwambia bana, you better pray upate klabu because of his attitude, not because he's a bad player.
Yeah. But alimdiscourage. That's discouraging a player, man.
No, hiyo ni kumwambia, hiyo ni kwa tu unajua you can be brutally honest with someone. Mwambie mazee wewe usipo, if you don't
Yeah, but
Yeah.
change
Actually ni kama
Shida ya ule Garnacho
utaenda hivi na hivi na hivi na hivi.
yeah.
is a star boy, but shida yake ni ule brother yake mwenye ana nini social media zake.
Ah, yeah, true.
There's no way club ina post something ama mna lose, una overreact because hukuchezeshwa.
Yeah.
I remember pia kuna time alikuwa na leak lineup za Man U.
Exactly.
That's very unprofessional.
So, oh, ilikuwa ni yeye?
Yeah, ni yeye alikuwa na leak lineup za Manchester United.
Oh, that's bad.
So as it stands, wanaenda pale Cobham at the bridge. I don't know mmeofa pesa ngapi kwa Starboy?
Eh.
Wafike 50.
Yeah.
Actually ukiangalia hiyo saga bado iko, but Mungu ni mwema because hiyo saga lazima itakuwa swap. Na swap yetu of course tunajua the legendary, the iconic, the one and only Nicholas Jackson atakuwa number 9 wa Manchester.
There is no way.
Hiyo naye mpende msipende atakuwa number 9.
There is no way tuna sign Jackson.
No, tunaongea ukweli.
Hiyo ni reality.
Angalia, angalia, angalia.
Hata rumors zenyewe hakuna kitu kaa hiyo.
Angalia, angalia, angalia. Angalia Chelsea wako na Delap.
Wako na Joao Pedro, alafu kuna Nicolas Jackson. Yeah, he's a good striker, prolific.
Na Nkunku pia.
No, Nkunku doesn't play as a number 9. He plays as 10. So now we have three prolific strikers. But now this guy, nine penalty goals. He had more goals even than Mohamed Salah last season. But the problem is one. Now that he has competition ya watu wengine, he has to find another club because wenyewe baadaye anaweza kula bench sana. So for us to take huyu reject wenu Garnacho to Chelsea abebe cup kama Sancho, the only way ni tuwape mtu mmoja.
Unajua realistically si tunataka striker, but we already have to.
So
There's no way tunaweza ongeza Jackson, tuko na Zirkzee na tuko na Højlund, tuko na Chido.
But that's what we forget. Tuko na four strikers.
So if you are buying a striker, then one has to go.
na mbona basi mnataka Sesko bado? Bado mbona mnataka Sesko?
See, there's no way tunaweza leta tena Jackson, whereas pia tunaangalia kuuza striker.
Yeah. But do you think Sesko will come? That's another question.
Yes, because bado Manchester wanataka Sesko.
Yeah.
The thing is, I think Sesko tunamtarget, but club approach yenye club sasa inachukua ni you have kwanza ukuwe na interest ya kujoin club kwanza.
Yeah.
Ndo club sasa iweke bid.
But
So if yeye mwenyewe hajaonyesha interest, sidhani club itamsign.
But okay, talking of interest, pia Jackson alisema he would love to wear that red jersey of Manchester United.
Alisema lini?
Should I show you? Should I show you?
Ulisikia wapi?
Ona,
Ulisikia wapi?
Si hatutaki kusema kitu sababu tunasema, but tunasema ukweli tu.
acha nikwambie kitu moja. Cheki your captain Caicedo alikuwanga fan wa Manchester United. Kama mnataka swap, mtupatie Caicedo mchukue Garnacho.
Ah, we heri kae, heri hiyo deal yote iende kwa maji sababu all in all we have that guy, all by the way ndo the best CDM tuko nao so far.
Mtupatie Caicedo.
Tukiachilia Caicedo we are doomed. Hata hii season hatuwezi ng'ang'ania kikombe yote.
si mko na Lavia. Also a good player.
Yeah, but huyo unajua, yeah.
Au jamaa naye aliflop. Acha tuongee ukweli, love.
Lavia is injury prone. He's injury
Yes,
Ni injury tu.
prone.
injuries zinamsumbua.
But he's a good player.
So injury is what making him.
Yeah.
The same to Nkunku, injury ndio inamsumbua.
Na Hato, what do you think about Hato by the way?
But Hato anakuja pale kusaidia kijana wetu Cucurella.
By the way. Kuku mwenye umiangi.
But pia nimeona pia anaweza cheza center back.
Yeah, now of course, but kumbuka is a left, yeah, is a left back, center back.
Yeah. Left center back.
Yeah, so anaweza cheza kote.
LCB, LB.
Yes, anaweza cheza kote. So it's a good signing for us.
Sasa nikuulize, yeye mtu wa fan wa Chelsea, how many players are enough? Juu mna sign tu. How many players are enough?
Yeah, mko na three players every position minimum.
Okay, unajua kuna kitu moja nataka tuelewane. Unajua hii yetu si ile Arsenal ati we are trusting the process.
Ah.
Hii yetu ni we are working na tunafanya mambo inakuwa. Example, last season, truth be told, hakuna kuonea hapo, naongea fact.
Yeah.
Last season Chelsea wametoka na vikombe mbili, that's the Club World Cup, the Conference Cup. Na bado thank you.
Congratulations.
Na bado wakaseal the number 4 spot, wakaingia Champions League.
Hamtaishinda tena.
The biggest so far for Enzo Maresca under one year.
So can I ask you a question?
So sikiza, ngoja ngoja, tunaenda pole pole.
Tukiendelea tu, tukiendelea.
Tulia kwanza, utaniuliza swali.
Ah. Ah.
So ukiangalia somebody like Ruben Amorim, siwezi blame because alikam katikati ya season akajaribu na Manchester mali aliweza. Though bado yeye anasema this season Manchester will suffer because bado ana feel bado Manchester hajafika ile level ilikuwa. But kuna mtu amekaa 5 seasons in a row anakuanga tu number 2, ana kikombe, useless player, useless fan. I think Arteta is everything useless.
Nah, let me ask you a question.
Kazi ni kuteta tu.
Yes, kazi ni kuteta from being a player.
Hata hapana, acha nikuulize.
Akiwa player alibeba nini? Akiwa player alibeba nini?
Alibeba FA.
Alibeba FA, FA 17.
Come on, ni kikombe, ni kikombe. Community Shield ni kikombe bado. So let me ask you, so hata kusema Ancelotti ni failure pia?
Ancelotti alibeba Premier League.
Eh, so can I ask you another question?
Yeah, that's not a failure.
Are you bigger than Real and Barcelona?
Yeah. Of course, Chelsea can never be compared.
Juu umebeba kila kitu.
Ulisikia Levi Colwill alisema?
Unajua compare Chelsea na Real because walicheza conference number 1 because hautaipata Real ikicheza conference.
Thank you.
Thank you.
It is true, it is true. Real is a conference, but for you to steal everything, you have to go low.
Yeah?
Na ndio maana tulihumble tukienda low.
Sema ni juu mlikuwa the first time, mlikuwa the right place at the right time.
Tuko na kila kitu. Tuko na kila kitu. My friend.
Ah, no, sema ukweli, right place.
Unajua, let me quote what Levi Colwill alisema.
Ah, okay.
"We are not Real Madrid, we are not Arsenal. We will beat PSG." And we did it. So, ingekuwa Arsenal iko finali na PSG, for example, Arsenal ingepokea tu kama kawaida.
Shida yako unapenda Arsenal sana.
Shida watu wanachosha na hii Club World Cup.
We just say the fact.
Sasa hiyo wako pre-season juu hiyo ndio ilikuwa pre-season yao.
Eh. Imagine.
Hata Real iko pre-season, Man City iko pre-season juu mlishamaliza pre-season yenu.
Eh.
Game yenyewe ya kwanza mnaanza na
No, no. Tuko na pre-season mbili actually. Game ya kwanza tunacheza na Bayer Leverkusen, alafu game ya pili tunacheza na AC Milan. We have two.
Mnaenda kucheza na Ten Hag.
We have two. Yeah, we have two.
Ten Hag lazima nifanyie ile mambo.
Ten Hag, you only have one job, Ten Hag.
Lazima. Yeah.
Piga hiyo team fulani hiyo inaongea mingi hapo hiyo.
So bado tukibaki kwa Garnacho, tulikuwa tunaongelea hiyo story of which umetoa your own view. Wacha tusikize Gili. Gili, do you feel like this guy akienda is a privilege kwenu kama Manchester fans na Manchester as a club, or huyu jamaa anafaa kubaki a humble, akae chini ya Amorim, atengenezwe venye Gyökeres ametengenezwa, of course, akuwe a prolific player mwenye anacheza Na pia maybe anza kuwa better off abebe ile kazi yenye Rashford alikuwa anafanya, or do you feel like anafaa tu atoke aende, mubaki na ama youngster mjaribu kusurvive nao muone mahali mtafika kama Manchester?
I think sahi reality is Amorim ashawaambia, "I don't need you kwa hii club. You are surplus, hamuingiani na system yenye anacheza." Si ati ni kusema yeye ni player mbaya. Ni ile for the longest time tumekuwa tukiassemble good players wenye hawana connection to one another. So Amorim na yeye approach yake ya football, it's very different. So ameona like the likes of Sancho, Garnacho, Rashford hawasuit hiyo system anataka kucheza. So I think it's good for the club and good for Garnacho pia akienda atafute playing minutes at place ingine. It's good for the club pia tume move on. Replacement yake umeona akina Cunha hapo, akina Mbeumo. So I think it's a win-win for both of us. The sad thing ni ati hakuna club inamtaka. Yeye ndo anataka ile club ati club zimbuy.
Yeah.
Si ati Chelsea ndio inamtaka.
Yeah, actually alisema hataki kucheza outside the Premier League because nani, Besiktas, they came in like it was yesterday.
The Premier League, exactly.
They came in with a proposal wanataka kumnunua, but yeye akasema, "No, I want to play in the Premier League." So of course anataka Premier League.
Exactly. It's a similar situation kama ya Rashford. Rashford yeye pia hakuna club ilikuwa inamtaka, but alikuwa third choice wa Barcelona. So vile Barcelona wali lose nani? Wame lose pale Nico Williams, waka lose Diaz, wakaona the third choice ni nani? Rashford.
Marcus Rashford.
So hata Garnacho is the same situation.
Na anacheza poa by the way huko amefiti.
But ana impact. Unajua uzuri Rashford ana impact.
Yeah, ana impact. Yeah, ukiangalia
Unaona venye alitoka Manchester to Aston Villa, he did something. We saw the Rashford.
hata Barcelona anapeana hopes, glimpse, eh.
Now if he went there, still bado in Barcelona, tunaona tu.
Exactly. It's the same thing nakwambia. It's the same thing nakwambia.
Yeah.
Tumekuwa na very good players wenye hawakuingiana pale.
Yeah.
So unapata hata Antony alitoka akaenda Betis, amecheza fiti. Rashford pale Barcelona hizi ma pre-season kuna highlights kidogo kidogo, unaona huyu jamaa ako sawa.
Yeah.
Kweli.
I'm very sure hata Garnacho, if really Chelsea inamhitaji,
Yeah.
atakuja kucheza sub nani pale? Neto.
Ah, sasa unajua of course pale lazima kwanza kuja kule msumari because watu ni wengi. Watu ni wengi of course.
So just signing players just for the sake.
No, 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 no.
Ama nini mbaya?
Listen, listen, listen.
Investment company hapa.
Mko na watu sita kwa kila position, bro.
No, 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 no. Unajua shida yako ni uelewi fact ni the type of system ama the system that Chelsea plays with ama inajaribu kubuild ni tofauti na ingine.
Mna build nini? What are you building?
Example, sikiza, Chelsea tumesign of course, tumekuwa tukipigwa banta ati tuna sign, tuko na pesa, tunachezea vibaya, tuna sign 30 40 players.
Na anatuuzia maplayer ovyo ovyo.
Of course unajua tunakuanga na Ah, no, no, no,
Madueke, shout out to Madueke.
The investment company hii ni biashara.
no, no. Madueke was a no, Madueke was a good player.
I don't he's a good but
He has a Conference Cup.
Not was, he is.
he is.
Yeah, he has a Conference Cup.
Hiyo nayo atasaidia Arsenal sana. Madueke is a good player.
Yeah, anasaidia Arsenal. He's a good signing.
Sikatai, lakini
Sijui mbona Arteta.
shida yangu ni ati kazi yenyu ni biashara.
Kina Havertz, Champions League winner. No, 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 no. Sikiza, biashara lakini bado nabeba cups. Unajua our club is known with cups. With the reason as to why Manchester always wanaringa wakisema we have 20 Premier League ni cups. Ingekuwa si cups wangekuwa useless. Arsenal pale mko tu pale na 15 FAs, hata mnaenda sahi 20.
Ni kikombe, ni kikombe and we're very proud. Me, I'm very proud.
You see, I think Chelsea, I don't know what you are building.
Yeah, so for me personally,
I'm so curious kuona kenye mna build because over years ni sawa mnashinda cups, but unapatanga football yenu si sustainable.
Yeah.
Like hamna structures zenye pale kwa club. Kila coach akikuja anakuja na nini yake mpya.
Na structure yake.
Now that was the problem because at that back in the days tulikuwa the Real Madrid of England. Tulikuwa tuna buy players wenye ni wakubwa kijina.
Kutoka mwaka gani?
Sikiza kwanza, sikiza wewe, ma players wakubwa kijina, unasikia pale mtu kama Michael Ballack amekuja, unasikia mtu kama Arjen Robben amekuja, but right now we are going to the ground, tunatafuta wale vijana wadogo wenye maybe perhaps nobody alikuwa na ile
24.
But
faith in them.
Eh, watachukua auze, watachukua auze.
Na unaona wakikuja
realistically, your former owner was a very good owner, Abramovich.
Maybe
Abramovich,
That guy
Abramovich, Roman
Abramovich.
Roman.
Abramovich.
had structures na alikuwa anajua kenye anataka kucheza na football. From top to nini, alikuwa ruthless pia. Hivyo uleti results.
Yeah, you go.
But pia I believe in Boehly. I believe in the new management, the Clarks family. So I think they are doing something. They are doing something. Ngoja, so far Maresca ndo amekuja. Maresca, nobody believed in Maresca by there. But I prove the Chelsea people and everything that he's a better coach than Arteta.
He's trying, he's trying. He's trying, but
He's better coach than Ngoja, skiza bro, skiza.
man, he struggled, man. Last season he struggled.
We are going live. Huh?
Okay.
He's better coach than Arteta. 5 seasons in a row with only useless team ambayo kila siku una build, una build, una build, hakuna kitu una build.
Yaani kikombe mliintroduciwa juzi ndio unatupiga banta nayo.
But for you guys, no. For you guys, no, no.
Ya juzi hata ijenda 2 years.
No.
No, Gili, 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 tuongee ukweli.
Ah.
Gili, Gili, wewe ni wa Man U.
Realistically.
No, let tuongee ukweli.
Ah.
Gili, Manchester United imeenda 5 finals. Arsenal ikiwa number 2 tu. Arsenal ikiwa number 2.
Have you complained?
Na hiyo 5 finals Manchester ikashinda tatu.
Okay, acha nitetee Arteta kidogo, eh.
Arsenal ikiwa hapo.
Yeah.
Tunaweza banter Arsenal, ni sawa hajashinda trophies, but I think mahali Arteta amefikisha Arsenal, club ndio imemwangusha over the last three seasons. Na yeye pia amechangia because you know very well you need a striker to complete hii puzzle.
Yeah.
But wewe pia unaendea tu ma midfielder. Aye, hata yeye mwenyewe ujisaidie.
Mikel Merino.
Zubimendi.
The best Arsenal
No God.
Eh?
Well, angalia, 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 angalia.
striker last season.
So far, by the
Mlikuwa mnafanya nini by the way?
But alifunga, alijaribu.
Alafu another thing
Yeah, it's a few goals hapa na pale.
yeah.
that guy need to change. Okay, ame transform Arsenal from where they were.
Yeah.
But kitu moja nililearn na hii game ya Tottenham. Walijikaranga, mnakarangwa na mafuta yenu nyinyi wenyewe sasa. Juu sasa tactics zake zishaanza kujulikana.
Yeah. Yeah.
Unaona vile Pep last season alisomwa.
Kweli.
Uliona hiyo game ya Tottenham wakicheza corners, wanasukuma goal wenu.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndo mnachezanga. So sasa hii tactics zenu zimeanza kujulikana
Anti-football tactics. Haram ball.
Actually tumeanza kukulwa na tactics zetu.
Exactly.
Yeah, yes.
Yeah.
So Arteta lazima achange. Sasa amepata striker, lazima achange hapa kule
Approach yake ya game
Yeah.
approach ya game.
system labda itweak kiasi.
Asikuwe tu vile alikuwa last season.
Yeah.
But
Na mi naona mkiendelea na mahali mlifikia last season, sasa mshaongeza striker, walai mtapush hiyo trophy.
Yeah.
okay.
Tusisahau kuna mtu amerudi anaitwa Xhaka.
No problem, no problem.
Tunajua atawapiga Sunderland, eh?
Ndo tunaenda ngoja.
Anakumbusha.
I think me personally, mimi fan wa Chelsea.
Yeah.
Okay, I'm a hater of Arsenal of course na Manchester United.
Of course.
But kwa zile signings ambazo mmepiga out of this, I think ni 5 or 7 signings. Mi kwangu personally yenye imenibamba na niliona biashara ilifanyika vizuri kama ya Kepa. Kepa aliingia game, ilikuwa ni friendly ndio, but alicheza biashara, hata ma penalty alisave. Alikuwa serious. But then as you think as an Arsenal fan, think about that because Raya this season inakuja, upcoming season, anaweza kosa number 1
Yeah.
Yeah, he looks rusty by the way.
hiyo spot. Yeah. Yeah, anakaa design Onana. Hiyo Papesa akipiga alikuwa wapi?
Jo, ni competition.
Alikuwa Kariandusi. No, hakuna competition gani bro?
Competition say at least. Sa nyie hamna competition ya kipa tunaelewa.
Bro, we are going to the fact. Eh?
Yeah.
Aya, angalia mtu kama Madueke venye Gili amesema atawasaidia of course.
Yeah.
Na huyo Victor Gyökeres, we hope, we believe and we hope maybe atawasaidia.
Wewe ni wa Chelsea, what do you hope?
Hata Zubimendi is a very good midfielder.
Yeah, because if they don't perform to that extent, Arsenal inaweza maliza this season number 4 5.
Alafu nyinyi mwanza namba 8.
Oh, of course, sisi number 1. We are the champ.
Ai, kuda.
In fact, let me tell you one thing.
Yeah, tell me.
Chelsea na Arsenal, you have to compete for the trophy this season.
Yeah, of course, sisi. Sisi by the way, sisi tuko hapo.
Usiingize Chelsea hapo.
No, they have to. They have spent a lot of money. Wanatungaria vile wao ni world champions. For that alone, lazima mcompete for the trophy.
Yeah.
Hakuna excuse.
Lazima mtuonyeshe hiyo world champions.
Hakuna excuse.
But the competition, jo
Si
Yeah.
competition ni mbaya sahi.
ati muongee hapa tumeshinda tona moja peke yake.
Sawa.
Yeah.
Now to another story about Benjamin Sesko. Huyo jamaa anataka kutoka RB Leipzig. Na ukiangalia kuna wasee wanang'ang'ana pale kusign huyu jamaa. Kuna Manchester United, kuna Newcastle. Na Newcastle, the only way they can sign this guy is by the other legendary guy asonge, ambaye ni Alexander Isak, aingie Liverpool.
Ai.
Now sasa kuna saga in between. Manchester imeenda na proposal, but Newcastle imefika the club, that's the club, parental club ya Sesko, wamefika the agreement. Hata pesa wako nayo tayari washa table.
Yeah, pesa kwa
Yeah.
So now Manchester imeenda the other side. Gili amesema hapa vizuri, if I quote his words, we don't need another striker. Already tuko na strikers. Tuko na Højlund.
Unless we sell. I've said
Yeah,
Yeah, unless we sell.
unless we sell.
unless you sell. Mko na Højlund na mko na huyo Zirkzee.
Zirkzee.
Zak.
Now Benjamin Sesko is coming. To assume, and we give it a fact, yeah? Sesko aingie. Will he fit Manchester?
And I hope asiingie.
You as a fan, will he fit system?
I think the good thing sahi, si manager peke yake ana sign players. We have kuna board sahi, kuna sporting director, kuna head of recruitment, and one of the guys mwenye ako pale ni yeye ali recruit Sesko. Anaitwa Christopher Vivell akiwanga Red Bull, hizo Red Bull clubs.
Yeah.
So that guy actually yeye ndo anafuata, anataka nasukuma hii deal ya Sesko ingiane sana. Amorim mimi nikisikia nasikia anataka Watkins, experience na experience ya
Premier League.
Na Premier League proven.
EPL, akuje tu ame foot going.
Yeah.
Ndani.
But sasa this guy Christopher Vivell, yeye ndo ali poach Sesko. Yeye anamtaka sana, pia anaangalia age. Sesko is very young.
Yeah.
True.
Ako na ile resale or whatever.
Yeah.
But sasa ukiangalia mtu kama Watkins is Premier proven, but ako 29 years.
Ako na lower ceiling.
Exactly. Ile ceiling ya kusell iko haiko.
Sasa unaweza prefer nani?
But they're talking of that,
So me I would prefer Sesko and I think anaweza fit in. The guy physique yake iko sawa, kuna height,
Yeah.
Ball striking pale.
heading a ball, ball striking.
Hey, ball striking ni crazy.
That guy is good.
Nduki anapiga na weak foot lakini bado goal haoni kitu.
Hey, ana ball striking crazy.
Considering now we have people like Dorgu mwenye ana supply balls, tutakuwa na Mbeumo ile side, tuko na Cunha, tuko na Bruno nyuma yake.
Yeah.
I think anaweza hit the ground running akikuja.
Yeah, job yake is just to put the ball in the back of the net.
Exactly.
So atakuwa another Erling Haaland For Manchester United.
And good heading, ana heading ingine kali.
Because design yake, style play yake ni kama ya Haaland.
He's very lethal.
Yeah, ni kama Haaland.
Eh.
So basi inamaanisha Golden Boot hapa itaona moto because kuna huyo wa hiyo club ingine ambayo tunataka kumtaja.
Mtaje.
Huyo wa hizi vita.
Victor Gyökeres.
Mwenye anafunga funga mdomo 24 hours huyo.
Mtaje, mtaje, ni mkubwa. Wewe nyamaza, mtaje.
Ule
Mtaje.
Victor Gyökeres.
ule
Eh, Ben
Haya.
jamaa
mwenyewe.
Sawa.
alinukisha grao juzi huyo jamaa.
Amani,
Yeah.
Alikuwa stinker tu hapo tu.
dakika 10 mshamwambia ni stinker.
So Victor Gyökeres.
Eh, grao ilinuka sijui nini.
So okay, so the Golden Boot inakaa itakuwa in a tight race because if Victor Gyökeres is there now, Benjamin Sesko maybe inge Manchester.
Either Manchester ama Newcastle.
Yeah, tuseme Manchester or Newcastle.
Isak is still there by the
Isak is there. Hugo Ekitike ndo huyo.
Ekitike, Salah bado yuko.
Alafu Salah ndo huyo, alafu tuna kijana wetu the best of the best, Joao Pedro.
Mbeumo.
Haaland.
Haaland ako of course. So unaona mambo inachemka.
Ati Joao Pedro bao 15 ametosheka.
Now
Ni mzuri but tunajua 15.
ni sawa, ni sawa. So hebu tu jump into Sunderland kidogo pia.
Yeah.
Sunderland wamejijaza hapo na mambo.
Wamebolster their squad.
Yeah, of course wamepiga signings kadhaa.
Timu imeishi kupiga Manchester.
And the biggest signing so far wamefanya ni ya the former and the ex Arsenal player Granit Xhaka is back to the Premier League.
Yeah, imeishi kupiga Manchester. Yeah.
So nyinyi mnaonaje? Tuanze na wewe former Arsenal player wenu.
Yeah.
Unaonaje?
I'm very proud. Unajua Manchester United dawa yake imerudi.
Yes.
Dawa yake imerudi. So I'm happy. At least wacha kuja. At least wacha EPL iko interesting, eh. Tuko na some of the greatest midfielders. Xhaka amerudi. Sunderland at least wamepanda, they needed it because ukiangalia sahi it's like the one of the wrong times kupanda. One of the maddest times kupanda. So yeah.
So talking of Sunderland, by the way, nataka tu nisikie view yenu nyinyi kama nani the other people, yeah.
Yeah.
Kuna Sunderland imepanda, kuna Leeds na kuna Burnley.
Yeah.
Mnaona kunaweza kuwa another Leicester era? Yaani kuja tu kama imepanda na ikiendana na hii trophy yenye sisi tunang'ang'ania hapo.
Sunderland.
Hayo ni ngumu.
Ah, uongo, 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 uongo.
Lakini ni ngumu.
Ah, uongo.
Ni ngumu. But watasumbua, watasumbua, but watasumbua.
No, it can happen, it can happen. Well, nani alijua Leicester itaenda na ikaenda nayo?
Yeah, true.
So ndo I'm asking you guys, do you think kuna hiyo era ama Gili kulingana na wewe? Who do you think anaweza beba hiyo trophy this time? But remember imekuwa in the last 10 years imekuwa ni Manchester City, Liverpool wakiwa wanang'ang'ania hapo.
Watu wenye wamepanda.
Hao ndo wawili.
Chelsea hawako?
Chelsea the last time tulibeba it was 2017. So ndo nasema imekuwa the tight race imekuwa between City na Liverpool.
Oh. Nilikuwa nataka tu tukumbushe hapo.
So unajua ukisema hiyo story yenu ni invisible. 2 2 or 3 2 or 3 2 or 3 2 or 3 hawezi ongelea.
Nilikuwa nataka hamna hiyo, hamna hiyo. Na hata utaiona hivi.
So Gili, wewe unaona nani anakaa kubeba hii title race kulingana na wewe?
Utaiona hiyo. Yeah.
As early as now ukiangalia teams zinajistrategize zinajipanga, wewe unaona nani anakaa kubeba?
EPL. I think jana pia nilisema the same thing. Vile timu zimepiga shughuli based, okay, last season nikiangalia hizi team, si ati Liverpool ilibeba juu walikuwa sawa vile. Ni vile hizi timu zingine zili game yao ilienda average, Man City,
Yeah. They struggling.
Yeah.
Arsenal walikataa kubuy striker and I think Arsenal wangekuwa na striker wangewapush vizuri.
Yeah.
And now considering Arsenal wako na they have a striker, if they maintain where they were last year plus other few additions, now wameongeza midfielder si mmoja, wameongeza gola, wameongeza defender.
Yeah. Yeah.
To me I think naweza pea Arsenal washinde. Ndio maana nasema bare minimum they have to win it this season. And then maybe Liverpool pia wata challenge. Liverpool walishinda ligi na pia wako na wamebuy a very good striker pale Hugo, wameongeza other left wing backs au wing back nini wao.
Yeah.
They have a new goalkeeper. I think pia Liverpool wata challenge pia.
Yeah.
So for you ni Arsenal na Liverpool.
Mimi na I think Arsenal but watachallengewa sana Liverpool.
Okay. Na wewe Mbeumo unaona nani anakaa pale kuleta mambo ichemke pale juu kwa hiyo table? Juu table saa hii as we speak the table is live. Arsenal number one because of alphabetically, lakini in reality tunajua mambo ikianza watateremka tu. So unaona nani anakaa kubeba hii Premier?
Ah, venye kuko unajua tu Liverpool man.
Oh, unaona tu Liverpool.
Yeah, yo kuwin league ile iliwapatia edge. Sasa hiyo wako free ku spend however they want.
Okay.
Pesa iko.
So wacha tu jump into the Arsenal fan na tuambie pia anaonaje. Wewe kwa hii mchakato unaonaje? Hii itabaki hiyo A for Apple pale juu ama bado itabadilika badilika?
Na hope, but I don't know. Ni challenging, yeah.
For the first time amekuwa very faithful, amesema ukweli. Amesema
Amekuwa
Yeah, because
ukweli.
honest.
Amesema honest, yeah. Thank you,
yeah,
Honest is the best policy.
amekuwa honest. Yeah.
I hope that's why I use the word hope because ukiangalia Liverpool business wanafanya it's ni scary, yeah. It's very scary because hasa wakiamua ku click, sijui itakuwa tricky. Nyinyi naye mko hapo kawaida number 3. Man City pia Kidogo, so
So for you, unaangalia Arsenal ikimaliza which spot this season?
I hope number one.
Okay, for me prediction yangu rahisi, the title race will be between Chelsea, Liverpool na Man City. No way for Arsenal. Na si ati na hate, ni reality. For me naona hivyo.
Your opinion, right?
Liverpool, Yeah, Liverpool, Man City na Chelsea because of the signings zimekuja which are massive, na pia
But your opinion, right?
No.
ukiangalia the game venye watu wanataka kucheza.
Let me ask you honestly.
Yeah.
Arsenal malo ilimaliza number 2.
Yeah.
Na still wame strengthen. Don't you think watapia watakuwa na challenge for the title?
Okay, unajua mbona nasema Arsenal bado hayuko kwa hiyo title race is because of what we have seen in the past and let me be frank with you.
Can I correct you?
No, let me be frank with you. Ngoja, let me be frank with you. Unapata Arsenal ikianzanga the season inaanzanga na pressure. Hata Mbeumo, you can bear witness. Wanakwanga pale top 2, top 3. Hapo season ikianza mpaka game week 20, week 30. Week 30 ikianza almost tunaenda kumaliza season, wanaanza mambo yao ya ukweli, wanakuja ile namba yao ya kawaida. Wana drop na wana drop tena.
I think ni unfair. I think ni unfair ku write off Arsenal because wame repeat number 2 for the last few seasons.
Yeah.
Hujaiona mwanafunzi mwenye ana maintain the spot?
No, wait, wait, wait. For the last few seasons wamekuwa the best runners up.
Ah, acha nikwambie. Yeah. Consistent hapo. Yeah.
So huwezi niambia kuna any other better team apart from yenye imeshinda trophy than Arsenal.
Yeah.
So now wame strengthen, wamekuwa kikosa striker, huyo killer striker saa hii. They have Victor Gyökeres pale saa hii. Wako na Zubimendi pale, wameongeza Madueke, wameongeza Nørgaard. And then they also wameongeza pia keeper na defender. Me I think bado wale wako title race.
Wako kwa title race.
Yeah. Plus the last time something like that happened, tuliend up kushinda ile kikombe hamtaipata.
Okay. Which is
A golden Premier League Cup.
The Invincible.
The last time what happened? Like you repeated number 2.
Yeah, and then
By then nimeona hiyo stat.
yeah, it happened, it happened. It happened. Hatujui, it can happen.
Okay guys, mimi nimewachia nyi wenyewe kama subscribers wangu muamue because huyu jamaa anataka nilazimishe lakini siwezi kubali. Arsenal for me is not in the title race.
Wow.
No hating, I'm not Jamie Carragher, I'm just being realistic.
And your opinion.
I'm the OG. Now let's jump to the last ambayo ni kitu important. Tunataka kuongelea kuhusu FPL draft so that we wrap up this episode. It's episode 4 actually.
Yeah.
So episode 1, 2, 3 ziko on YouTube. Now this is the fourth episode. So on episode 4 tunaongelea FPL wrap up. We know Kenyan fans, of course. Wengi wetu tunapenda FPL na the Premier League is back of course. Na pia soko imekuwa chafu excess. Haujui utachagua nani umweke pale akupe points because unaweza weka Mbeumo na Mbeumo tayari ashaumia.
Ameenda timu ndogo.
Hata thank you, hata acheza.
Acha uhater wewe jamaa.
Hii season ikianza, hii season
Timu ndogo gani?
Man, sasa
no, we be real. Mbeumo hatacheza, already ameumia. Onana the same hatacheza, ameumia.
Mbeumo hajaumia.
So unatry kuangalia
ameumia.
Oh, yeah, okay.
ule player. Yeah,
Yeah, fitness tu.
Fitness.
fitness yake iko chini. So naangalia unaweza weka pale huyo Sesko ameingia hivi tu Newcastle ama Man U, upate anakupea point 1.
Akona 2 weeks.
Huku Isak anakupea point 12. So lazima tuangalie. So tuanze na the man of the FPL. By the last time at Hoodboyz FPL, this guy alishinda.
Yeah, man.
But
The champion.
Alituosha man.
alishinda because my logins went off.
Awacha
Na
But this time round,
excuse.
wewe.
Tumesema hakuna excuse.
You are a bad coach.
but this time
Yeah, man, yeah.
You are a bad man.
Wewe alifutwa kazi.
Utakubali tu.
Waliona wewe anatugia anapeleka relegation, tufute kazi.
yeah. But funny enough, hata after my logins zilipotea. Do you know nilimaliza namba ngapi?
Mombasa na
Nilimaliza mbele ya watu kadhaa. Na sitaki kusema Gaves akiwa mmoja wao na Deno.
wa wataje?
So Deno na Gaves walikuwa huko down, nilikuwa juu yao.
Eh.
So wacha tuongelee so FPL, we draft yako unaonaje? Hebu tuambie.
Ah, okay, mi but then niko kwa draft yangu already. I think nilipiga about 3 days ago.
Mapema.
Niwapatie siri ama eh?
Mapema. Mapema.
Wewe sema tukusikie.
Ah, but unajua draft sahii unaweza edit before 15th of August.
Eh, najua.
Yeah, so me, what I'm looking at, I'm still trusting wasangu wa last season still. Some of them.
Mpaka Mbeumo.
Mse kama Jarrod Bowen I'm trust pale mbele.
Lakini Mbeumo.
No.
Mbona issue yako tu ni Mbeumo hiyo?
Mbona mnaongelea Mbeumo kila time?
Ah, juu bana, sasa tumemzoea angewahi kosa.
Like FPL iko na sijui how many hundreds of players, but
Players.
Ah, players ni wengi.
wewe issue yako tu ni Mbeumo.
So me bado I'm still trusting Jarrod Bowen.
Aha.
Wewe wachana na Mbeumo, utasign sana, utasign Madueke.
Ni okay.
Eh, by the way.
Wewe utasign Madueke, wachana na Mbeumo.
Hey!
Sikizeni, sikizeni.
Hey, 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 hey.
Of course Mo Salah, in fact nikipanga draft, huo ndo msa wa kwanza kuingia kwa hiyo team by the way.
Na hiyo bei
Juu ndo balance hesabu. Juu sahi ana cost about
Yeah, kweli.
14.
14.5 million wakiwa na Haaland pale.
Yeah.
But
But this time round mamu wacha niachane na Haaland niweke Salah tu peke yake.
kweli.
Then nimeweka Joao Pedro pale based on what we've seen kwa hii Club World Cup.
Club World Cup, yeah.
Eh.
Man.
Na Chris Wood tu. I'm still bado na trust hapo kidogo na pia kuna Nottingham Forest iko na the first three fixtures. Si ni size yao tu, si zile ngumu. Then hapo nyuma bado na trust Henderson as my goalkeeper ule wa pale. Tuliona vitu alifanya last season na bado ka win the FA Cup.
Kweli.
Yeah. Hao ndo hizo ndo majina za taja for now. Hizo zingine you can mnaweza ona pia, mnaweza panga squad zenyu, but make sure mko na draft zenyu ready by 15th of August.
Hata
Juu hiyo day kutakuwa na Liverpool versus Brentford.
But defense.
kweli.
It will be on a Friday, so msiende mkate maji msahau kupanga squad.
Watu watakula zero week one. Haya.
Unaamka hivi huna hata team.
So Deno, wewe, because last season manze mahali ulimaliza kwa FPL hata tuwezi ongelea.
Sikuwa serious.
Yeah.
Oh, aja uko serious.
Sasa ati hakuwa serious.
Sikuwa serious sana.
Ah, ulikuwa yani every week ilikuwa inaonyesha tu game week arrow ya red, arrow ya red, arrow ya red.
Hakuna, nilipanda panda.
So wewe kulingana na draft yako unaona inakaaje?
Salah hizi kosa.
Na ukumbuke pesa ni 100 million, so usianze kupiga hapo hesabu hakuna.
Striking options. Nakumbuka. Isak pia sijui mkosa, sijui kata ni so Isak. Msee mwingine siwezi kosa ni Gabriel Magalhaes. Nilikuwa na Kepa, sasa siwezi mnunua saa hii bana. Itabidi nimeenda Anderson kaa wewe. Na yeah, itabidi and then left side siwezi kosa msee kaa Skelly, si more expensive najua.
Yeah. Yeah.
Okay.
Na pia mnaweza enda kwa hizo promoted teams, kuna very low budget defenders, midfielders na strikers.
So Gilio, unaonaje draft yako inakaaje?
Mi pale leo lazima Salah pia akosangi. Lazima pale tucheze pia na Mbeumo. Mbeumo ni lazima.
Yeah, man. You know what it is, man.
Samas.
Ameenda wrong team saa hii.
No.
FPL wise.
Yeye ndo coach. Yeye ndo coach.
Oh.
Yeye ndo coach
Yeah, yeye ndo coach.
Namwambia.
wa Gilo FC.
So wewe tulia, we Gilo FC inapangwa hapo.
Unasikia level ya uheta.
Haya, sawa.
Last season hapo nakosanga Mbeumo bajua kwa Manchester.
Bye saa hii.
Hatuwezi mchagua. Bro, ndio maana uko huko last.
Haya.
Ndio maana
Acha nikwambie kitu moja, FPL itakangi emotions.
Yeah,
Ndio hivyo, yani pale,
sikuwa
FPL si
yes.
emotions.
FPL you are the manager. Panga timu yako na wale players wana score goals.
panga timu yako, angalia performance venye ziko.
Sawa.
Si ati wewe ni mswa Arsenal now that hutaki Mbeumo ati Mbeumo kwa
Exactly.
Una trust
Man U.
So tumpe chance Gilo apange timu yake.
Mbeumo?
So pale lazima Saka atakuwa,
Haya, sawa.
Yeah.
though aki blank anakula bench.
But pia mabei za players zimepanda bei. Saka sasa ako 10 million.
Yeah.
Kwa 10.
Yes.
From 9, eh?
Yes.
Tukienda pale Chelsea kwanza nita observe nione vile Pedro ataperform, lakini Palmer lazima atakuwa pale. And then kosi hawa wengine akina Gvardiol akosangi kufunga mabao.
Yes, one of the most scoring defenders
Yeah.
Exactly.
Mr. Josko Gvardiol ama ni Gvardiol.
Just go Guardiola.
Josko Gvardiol.
Mtu kama Kerkez ndajipata nikimweka. Nilikuwa namwekanga kwa Bournemouth. Sasa ameenda better team.
Yeah, true.
Yeah, by the way, that's a
So anaweza kuwa
Hapo Liverpool, yeah.
nice.
atashine fiti pale.
Yeah.
Yeah.
Maybe Frimpong ni another person watu wanafaa waangalie.
By the way.
Na Ait-Nouri.
Exactly. Ait-Nouri pale City.
Antinori.
Marmoush pia is a good mention. Juu sasa pale ukisha sign Salah, kuweka mtu sasa kama Haaland nayo itakuwa ngori. Hiyo pesa haiwezi tosha.
Na pia huwezi ongeza Saka hapo bila Ronaldo.
I mean, mimi nimewambia sijaweka Haaland.
Unasema utapiga depth kama Arsenal. So I think hiyo timu yake, so na mi FPL mi ka coach la beast the team mbaya hapo. Of course lazima nikuwe na kijana Wissa. Wissa mi lazima aingie kwa FPL yangu. Alafu ukiangalia pale, I love Chelsea of course, Cole Palmer atakuwa. Alafu Mohamed Salah kila mtu anamwekanga. Reason being tunatafutanga hiyo points.
Yeah.
He's the king of FPL.
Yeah,
FPL, yeah, huwezi.
Hawezi kosa Salah kwa timu yako, bro. Unacheza FPL gani?
Tunatafuta point, eh. Alafu of course mi goalkeeper wangu ana change I think kila game week, depending na venye naona goalkeeper ana behave. For the longest time nilikuwa nacheza Raya, but pia Raya sasa nimeanza kuona amekuwa ona na mwingine, so I think naweza change Raya for another goalkeeper.
Kaa gani?
Mimi personally kwangu Sanchez amekuwa siku hizi Peter Cech anaweza ingia ingia hapo kidogo.
Sanchez. Yaani jua game moja.
But goalkeepers ni wengi.
Na
Yeah, pia
Raya alishinda Golden Glove.
Kuna Sels pale.
Unadharau
kuna Pope, kuna
Raya
huyo jamaa.
Pope.
pia alishinda Golden Glove.
Second time.
Yeah, lakini unajua sasa tunaangalia FPL yangu, it's my team, I'm the coach.
Okay.
Yeah.
Kuna Matz Sels pale, kuna Nick Pope, wengi wengi.
Yeah. Alafu kuna huyu kijana mwenye ametusumbua last season, ndio maana huyu jamaa alitushinda FPL, huyo Mateta. So lazima nimtafute, lazima nimweke.
By the Mateta.
John Philip Mateta
Raundi I think it will be a tight race for the FPL pale. Na tuta drop the link hapa so that you guys mnaweza join pia.
Yeah.
Muumie na sisi back to back. Kuna ile tunaita head to head na kuna the normal league.
head to head na the normal league.
So tuta drop all the links so that you guys you suffer alongside us.
Yes.
Muone venye watu wanateta hapa.
Unaona venye squad inapangwa, bro.
Uone venye Deno huwa anateremka from number 1 mpaka anaingia huko nikaa anatafuta kitu huko kwa grao.
Eh, acha.
Tuongee ukweli. Venye umesema is good by the Marmoush is a good player to watch pia pale kwa FPL. So na the new signings wamekuja. So I think bado FPL bado draft inabadilika badilika depending na venye unaangalia na pia bei ya player. Unajua huwezi buy player wote wako na bei mingi upate una wengine. So lazima tu balance na pia the same club yako hufai kuwa na player watatu ya more than 3.
More than three.
So lazima tuangalie
Yeah.
Vile tunasema FPL itakangi hiyo tu ubebe emotions ukipanga squad.
angalie. True.
Usiweke players wa timu yako wengi, uta lose ma points bana.
Ni ukweli, ni ukweli.
Eh.
Alafu pia ile I think ile kutransfer every day ama every week una lose points bado.
Kwanza the first five games kwanza. Eh.
So the FPL will be back.
Na one thing to note pia kuna new system ya points distribution imekuja from next season.
Yeah.
Kuna kitu inaitwa defensive contributions imeintroduciwa kwa FPL. So players watakuwa awarded based on their defensive contribution.
Watu.
Kama last season msa alikuwa na the highest defensive contribution alikuwa Tarkowski.
Yeah.
Caicedo pia alikuwa pale. So mkipanga squad pia kuna vitu zingine pia
Consider that.
Yeah.
mnafaa mconsider pia from next season pia.
Yeah, so guys, I think
Ushachambua jo.
Yeah?
jamaa ko serious, anataka ku maintain.
Umeshachambua. Uko rada hivi.
Wewe, siwezi wafunga, lazima mkuwe rada bro.
Anataka ku maintain. Yeah.
Ndio maana hatuwezi kutoa hapo.
Lakini sasa nimechanua pia, nimechanua.
Anataka ku maintain your spot.
Siwezi get keep.
Eh.
But unajua hawezi maintain the spot, of course, kuna watu wengi tuko pale.
Ai, Kings ni wengi
But
Yeah, so lazima
lakini
they can't wait kuona head to head yenyewe wawili.
I won't have finger home and away.
Akia Mungu. Last season, no, last season nimekwambia I was not in the head to head, but I was in the league.
Eh. No excuse.
The league.
Yeah, but this time round I'm going to the head to head.
Yeah. Ah.
Na by the way hata mkinipanga naye itakuwa fiti sana.
So I think Gavis utamtumia code ajoin your head.
Alafu nikusafishe.
Yeah. So lastly guys, as we are winding up, thank you for those who have subscribed to our channel. Tuanze na Facebook, tunajiita The Hood Boyz, the boys with the BOIZ, and then tuende kwa Twitter ama TikTok tunajiita @hoodboys_hood_boys10, and then the same to YouTube is hood_boys10, and then pale IG tunajiita The Hood Boys 10. So guys, wenye mmesubscribe tunashukuru, wenye bado hamjasubscribe unaweza, oh yeah, subscribe.
Subscribe.
Mnangoja nini? Mnangoja?
Finya, finya, finya hiyo
Usipo
Eh, finya hiyo
kitu.
subscribe na kuambia utapigwa radi mkunduni mahali huko.
kitu. Eh, ujue ni banta, huyu jamaa wa Chelsea anatuambia nini hapa?
Yeah, so guys manze itabidi tu mmesubscribe, mtusupport na pia sisi tutakuwa tunawapea content each and every day.
Yeah.
Yeah, so it's been nice having you guys around. Nime appreciate.
Yeah.
So let's meet at the next episode.
And we out.
Yeah.
Yeah, we are out.